Sote tunafahamu kuwa binadamu tuna mahitaji matatu ya msingi zaidi au ya muhimu zaidi. Kuna swala la chakula, mavazi na malazi. Mavazi tuliwahi kuyazungumzia ndani ya msimu huu wa Fema Radio Show kwa maana ya moja ya tasnia ya ubunifu. Lakini kitu ambacho labda tulikuwa hatufahamu ni kwamba mapishi pia ni moja ya tasnia za ubunifu kwa maana ya namna ya kutengeneza msosi. Kwa hiyo tulikuwa labda hatufahamu kwamba mapishi ni sanaa, lakini leo ndo tupo hapo tunaenda kuangalia. So nikukaribishe sana katika Fema Radio Show tuzungumzie misosi na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaifanya misosi kuwa ni moja ya tasnia ya ubunifu. Mimi naitwa Isa na nipo na Lydia Charles.
Yes, Isa, nadhani leo tunazungumzia swala pendwa sana. Tunazungumzia kitu ambacho lazima ukitumie mara tatu au zaidi kwa siku.
Ni kweli.
Kwa kawaida unakula asubuhi, unakula mchana na unakula usiku, ila unaweza ukala zaidi ya mara tatu.
Yes.
Na mara nyingi tukizungumzia mapishi tunazungumzia tu kwamba unaandaa vitu vya kupika, unapika, baada ya hapo unakula. Lakini leo tunaenda kuangalia mapishi kama sanaa. Mapishi katika sekta ya ubunifu yana nafasi gani?
Yeah.
Na mimi na wewe sio wazungumzaji zaidi wa masuala haya.
Yeah.
Tutakuwa naye Jembe pamoja na Jipange na wao watatupa somo zaidi.
Sawa sawa kabisa. Msimu huu ni msimu maalum kabisa kwa lengo la kuibua fursa na changamoto pia ambazo zipo katika sekta mbalimbali za ubunifu. Kama tulivyotoka mwanzoni, tumekuwa tukizungumzia kwa wiki zote hizi. Kwa hiyo leo ni wiki ya 11 na tukiwa tumebakiza kipindi kimoja tu kimebaki hapo cha kipindi cha 12, lakini pia tutakuwa na kipindi cha 13 kwa ajili ya kumaliza msimu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tumebaki na wiki mbili. Femina Hip ndio waandaaji wa vipindi hivi na tunadhaminiwa na Best Dialogue.
Yes, na naamini vijana wengi ambao ni wabunifu sasa hivi huko mtaani wanafanya mapishi kama sanaa, na tungependa kusikia kutoka kwao.
Yeah.
Tupe maoni yako kupitia 0753003001. Lakini pia kama wewe ni mtu wa mambo ya mitandao ya kijamii, tupo Facebook, tupo Twitter, tupo Instagram, tunafahamika kama Femina Hip.
Yes.
Na kama haujaweza kusikiliza vipindi vilivyopita, pia unaweza kusikia kupitia YouTube channel yetu ambayo ina jina la Femina Hip.
Channel yes, yeah.
Huu ni ule muda wa kwenda katika swali, na swali letu la leo linauliza unapenda chakula gani na kwa nini? Ripota wetu Baraka Kato anatukusanyia maoni hapa hapa ndani ya Fema Radio Show.
Naam, leo tulikuwa tunazungumzia swala zima la chakula. Nitakuwa nikipiga story mbili tatu na wadau ambao wao watakwenda kutuambia wanapenda chakula gani na kwa sababu gani. Hebu tuwasikilize.
Bwana, mimi naitwa Shompizo, napenda ubwabwa na maharage kwa sababu ubwabwa hata mitume yetu ilikula ubwabwa. Kwa hiyo napenda sana ubwabwa. Alafu pia ubwabwa unakuwa una nguvu fulani unakupa kwenye mwili, yani fresh.
Kwa jina naitwa Catherine. Mimi napenda sana ugali na mlenda kwa sababu ugali unajenga nguvu mwilini na mlenda pia unatengeneza joint katika miguu kwa sababu mimi nafanya sana mazoezi.
Naitwa Ahmed Thabit. Mimi huwa napendelea sana vyakula vya bahari, sana sana seafood. Ukinipatia makange ya pweza huwa nafurahi zaidi.
Naitwa Mwanamgeni Mohamed, napenda ugali bamia kwa sababu ni chakula ambacho nakifeel sana.
Naitwa Jacob Jackson. Mimi napendelea sana ugali na kuku, lakini kuku ni sehemu ya kidali ile. Yaani nikiona kidali mate huwa yananitoka sana kuliko mapaja. Mapaja mimi sipendelei. Kidali bwana. Wewe ushaikula kidali? Unajua kidali bwana kina raha yake. Mapaja yanakuwa na nyama nyama nyingi, lakini kidali zinakuwa na nyama chache alafu ni tamu, tamu sana. Kwa hiyo pata ile kidali na ugali wa moto. Hatari faya kaka.
Na hayo ni majibu ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwa wadau waliokuwa wanajibu swali tulilouliza, unapenda chakula gani na kwa sababu gani. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Umesikia majibu ya watu?
Kila mtu kazungumzia kile ambacho yeye anakipenda. Sure.
Isa, wewe unapenda chakula gani?
Binafsi bwana, mimi niwekee ugali na nyama choma. Hapo utanikamata yani. Hakika yani. Alafu tunajua wakati wenyewe. Kwa hiyo mimi ugali na nyama choma bwana, mimi ndo kwangu yani.
Unaisoma, unaielewa.
Ah, kinoma noma.
Mimi binafsi napendelea sana makange. Makange yale yakiwa na pilipili, alafu kuna ndizi au chips.
Hatari.
Mimi sio mtu wa ugali sana, lakini
Wewe si mrembo. Basi kama kawaida tumemaliza kusikia maoni ya watu na sisi pia tumesema ya kwetu, na unaendelea kusikiza Fema Radio Show, na leo mada ya husika ni swala zima la mapishi. Baraka Kato alitisha sana katika kukusanya maoni ya kutoka kwa watu mbalimbali, lakini sasa hivi pia amezungumza na Jipange wetu katika kipindi cha leo. Huyo hapa.
Naam, leo tupo katika mitaa hii ya Kinondoni, maeneo ya THT, tukihojiana na Jipange wetu wa siku ya leo ambaye yeye ataenda kutuambia 1 2 3 kuhusiana na masuala ya chakula. Karibu sana.
Asante.
Tuanze kwa kujua kwanza wewe ni nani na ulianzaje biashara ya chakula?
Naitwa Zuena Muhammad, almaarufu Shishi Baby. Biashara ya chakula nilianzia kitambo kidogo, ilikuwa 2016 I think. Nilianzia nyumbani kwangu Kijitonyama. Baada ya hapo Wateja walipokuwa wengi sana, ikabidi nifungue sehemu ambayo tutapatikana kwa wingi zaidi, ambayo ilikuwa biashara yangu hapo Kinondoni nyuma ya Airtel Morocco. But now niko katika eneo jingine jipya kabisa mjini, na nyinyi ndio watu wa kwanza kufanya exclusive interview na mimi kujua what the new the location of Shishi Food nearby THT.
Kwa nini ulichagua biashara ya chakula ukaacha biashara zingine? Kwa sababu tunakujua wewe ni mwanamuziki.
Biashara ya chakula ninaipenda kwa sababu nalipenda jiko. I'm a woman, napenda kupika, napenda kula vizuri. Mama yangu aliniambia, ukiwa mwanamke usipolipenda jiko wewe sio mwanamke. Mwanamke bora ni yule analipenda jiko lake. Na mama yangu biashara alitulea sisi kupitia biashara ya chakula. Akaniambia, fanya biashara zako zote lakini usiache kufanya biashara ya chakula. Naipenda sana. Na hii ndio biashara ambayo imefanya nyinyi msome na kumaliza shida zenu zote kupitia chakula. Yaani iko tu ndani ya damu. Mimi nikiona tu jiko nachanganyikiwa. Yaani niko hivyo. Tena nione jiko safi na enjoy. Tupike vyakula naturally.
Tunamuona Shishi ambaye alianza mbali, alishakuwa mwanamuziki na ni mwanamuziki mpaka sasa, alishakuwa mwigizaji na sasa hivi tunamuona kwenye biashara. Hebu tupate kujua kwamba Shishi anasimama wapi? Yaani mtu sasa hivi akimuuliza Shishi Shilole ni nani, nitamuelezea katika engo ipi?
Shilole ni mwanaharakati, Shilole mjasiriamali, Shilole ni msanii mkubwa tu kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ni msanii ambaye anajielewa. Mimi nikisema kwamba kwa sababu na biashara ya chakula, kwa sababu ni mwanamuziki, kwa sababu nilikuwa mwigizaji, siwezi kufanya, hapana. Muziki naufanya kama kawaida, ila filamu ndo kidogo nimeweka pembeni. Paka hapo soko la filamu itakapokaa sawa. Lakini kwenye muziki bado nipo na napambana na ngoma yangu nimetoa juzi hiyo hapo. Nimefanya na Aslay. Na kwenye chakula bado ndo ni kazi yangu naifanya. Kwa mimi niko napiga miguu yote. Yaani mimi niko kote kote. Lakini hususan niko kwenye masuala haya mawili, kwenye muziki na kwenye chakula ya biashara. Bas.
Hebu Shishi utuambie kwa mfano kama sanaa zingine sanaa zingine zinahitaji masuala ya ubunifu, na sanaa upishi nayo ni sanaa kama sanaa zingine. Unaweza kulizungumziaje swala hili la ubunifu? Kwa mfano wewe unazingatiaje ubunifu katika mapishi unayoyafanya, maandalizi na vitu kama hivi?
Cha kwanza mimi katika ubunifu wangu wa chakula na menu zangu ambazo ziko iko menu inaitwa Shishi Trump menu. Kwa haraka haraka mteja akija hapa, akila kwa mara ya kwanza hawezi kula chakula kingine. Ni chakula cha kiasili ambacho nakitengeneza kutoka nyumbani kwetu Tabora. Hakipatikani mahala pengine popote zaidi ya hapa. Na ni mpishi ni mimi mwenyewe.
Na unahakikishia vipi usalama wa vyakula vyako, walaji wa chakula chako?
Nimefuatilia TFDA, walikuja, nimefuatilia kila kitu. Yaani niko vizuri.
Sasa hebu tushirikishe kitu kimoja kwamba umeanza hii biashara takriban miaka kama mitatu, nikizingatia umesema umeanza miaka 2016 na sasa ni 2019. Hebu tushirikishe mafanikio ambayo baadhi umeweza kuyapata kutoka katika biashara hii ya chakula.
By the way, mafanikio ni mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unakumbuka nilikuwa nimepanga pale eneo lile na sasa niko kwenye eneo langu jingine jipya ambalo naliboresha zaidi. Wateja wangu wapate sehemu ambayo watapata parking kubwa ya magari, michezo ya watoto. Maana sometimes mzazi anataka kula, mtoto amejibana tu. Mama akiwa anakula na baba, mtoto acheze pembeni mchezo ya watoto. Kwa hiyo eneo kama kubwa, naona ile eneo ile hapa linasafishwa, natakiwa kucheza liweke eneo la watoto. Kule ni parking ya magari. Hapa pembeni tutaweka nani car wash. Kwa hiyo vitu vingi na viboresha kwa ajili ya Shishi Food.
Na kuna vijana ambao sasa hivi wanakusikiliza na wanahamasika na kile unachokisema. Ungeweza kuwashauri nini kwa wale wanaotaka kuingia katika biashara hii ya chakula?
Biashara ya chakula usifanye kwa sababu Shilole kafanya. Iko kwenye damu. Fanya kitu ambacho wewe unakipenda, ndicho kitakacho kutoa. Ukifanya kitu kwa fulani kafanya, utafail mazee. Mimi nafanya biashara ya chakula kwa sababu napenda. Yaani napenda kabisa tu, yani niko automatic. Kwa hivyo vijana wenzangu ambao wanataka kunufaika, waangalie katika maisha yao, wao wanafanya vitu gani wanavyovipenda, ndio wavifanyie kazi. Lakini vile vile bado hawajakosea, hata chakula pia bado kina hela, wanaweza wakafungua sehemu ziko wanazoishi wakaangalia. Maana chakula nataka sehemu yenye watu. Of course mimi nina jina, lakini vile vile jina langu bado halijajengeka vizuri kama ningekuwa napika chakula kibaya. Umeelewa? Kwa sababu napika chakula kizuri na linabeba na jina langu huko huko Shilole, jamani na chakula kizuri dada. Jamani si ndio hivyo. Hivi tu nimefunga wiki mbili, wateja wangu mpata tabu sana ya kula. Lakini sasa nimesema mimi nitafungua hivi hivi. Watakula na nitawekea miamvuli na wataenjoy kwa sababu wanachofuata ni chakula. Wanakula huku wanaangalia mazingira mazuri yakifanyaje yakiendelea. Yes.
Naam, hizo ni nondo za Shilole bwana. Lakini tunavyoelewa katika sanaa yoyote au biashara yoyote inafanyika kuna changamoto za hapa na pale. Hebu tungependa utushirikishe kidogo kwamba katika biashara yako ya chakula unakumbana na changamoto gani na umewezaje kuzikabili au unazikabili vipi?
Changamoto za chakula zipo, nishakutana nazo of course mara nyingi. Kipindi naanza, wakati nafanya delivery ya misosi, nilikuwa mtu akinipigia simu, "Shishi, tunataka sahani 10 za chakula, tuko hapa Masaki." Ukipiga simu haipokelewi, chakula kishaondoka, inabidi mtu arudi na chakula. Sawa. Sasa sasa hizi nimeitatua hii changamoto kwa kutumia mitandao yetu hii. Tuma hela, chakula ndio kije. Changamoto ndio kukutana nayo ya kwanza. Changamoto ya pili kwa kweli bado sijakutana nayo. Vingine vya kawaida tu. Ila changamoto kubwa ilikuwa ni hiyo. Mteja anapokea chakula, alafu ukimpigia simu chakula iko tayari, iko njiani au iko maeneo uliyomwelekeza amefika dereva wangu, alafu apokee simu.
Asante sana Shishi. Vijana nadhani mnasikia huko mlipo. Sasa Shishi, tumeongea mengi kuhusiana na masuala ya chakula na tumemjua Shishi Food, Shishi Trump, ndo jina linalozoeleka katika masuala haya ya chakula. Sasa tungependa tumalizie kwamba una neno gani la kuasa vijana, kwa sababu tunaongelea sekta ya ubunifu kwa ujumla, masuala ya muziki, vyakula, michoro na vitu kama hivyo. Una neno gani la kuasa vijana katika sekta hii ya ubunifu?
Nikiwa kama mwanamke ambaye nimepata tuzo ya Malkia wa Nguvu mwaka 2019, mwenye uthubutu mkubwa na jamii inanikubali kwa 100%. And me, I prefer to be like, you know. Ningependa kuambia tu vijana wenzangu ambao wanawaza wafanye nini kwenye maisha haya, ni waamini kwenye kile ambacho wanachokiamini. Unapotaka kuanza maisha, anza sasa. Usisubiri kesho, kwa sababu kesho sio ya kwako. Na vile vile kazi zipo nyingi sana, vijana waamke, waache kulaumu serikali, sio ndio vikarudi, oh serikali tusaidie. Wewe pia una nafasi ya kufanya hivi. Una miaka 18 bado unakaa kwenu, unategemea nini? 18 miaka bado unakaa kwenu, unategemea mama kuvalishe, unategemea baba akununulie nguo, unategemea ule. Kweli ni wakati wa vijana saizi kuamka na kutaka, tunataka dunia mpya ambayo imejaa vijana wenye akili zilizokomaa, wenye biashara zilizokomaa. Nataka nione changamoto kama hizo mimi, waje hapa tupeane changamoto na kubadilishana mawazo, ila wawe na biashara. Hata kwa wasanii wenzangu vile vile, tusiegemee kwenye mswala mzima la mziki. Mwisho wa siku utakuja kumtafuta mchawi nani? Si mchawi ni wewe mwenyewe. Kuna wakati watoa ngoma haiiti, huwezi kuchukulia kwenye show, atatolewa, atachukuliwa ambaye anaiti wakati huo. Tusiache lawama ambazo sio kwa na msingi.
Hizo ni nondo tulizozipata kutoka kwa jipange wetu wa siku ya leo, ambaye yeye anaitwa Shilole almaarufu kama Shishi Baby. Na nikiripoti kutoka katika mgahawa huu wa Shishi ambao unafahamika kama Shishi Food, ambapo tupo mitaa hii ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Kato wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Okay, tumetoka kumsikiza Jipange na huyu ni mtu maarufu sana, maarufu kama Shilole, ni msanii ya Shishi Baby, ni msanii na naamini ana inspire watu wengi sana kwa sababu unajua kutoka kwenye sanaa unaimba alafu pia unakuja kupika chakula.
Ehe. Yeah, Shishi baby. Alafu pia ukafanya biashara.
Yes.
Unajua oga naangaliaga sana picha za Shilole za chakula, zinakuwa zimepangwa vizuri kwenye sahani.
Hatari.
Yaani ukikiona chakula kwanza lazima usikie njaa.
Yeah, of course.
Alafu pia utafute kinapatikana wapi. So nadhani ni anafanya kazi nzuri na ni jambo ambalo tunaweza kujifunza kutoka kwake.
Yeah. Nadhani pia Shilole ametusaidia kupata picha kamili tunaposema upishi ni sanaa tunamaanisha nini, na kwa sababu unatumia ubunifu, au sio? Kwa hiyo umetoka kumsikiliza yeye ambaye ndio Jipange wetu wa leo, lakini mzuka bado unaendelea ndani ya Fema Radio Show, na hiki ndio kipindi cha kibabe kabisa kinachoandaliwa na Femina Hip ambao mwaka huu 2019 tumetimiza miaka 20 ama 20 ya kibabe.
Yes, mi napendaga kusema happy birthday to us.
Yes, tunasherehekea.
Na nadhani nondo haziishii hapa kwa siku ya leo. Pia tuna mtaalamu wetu ambaye ni Jembe. Yeye pia ni amebobea katika masuala ya mapishi na nadhani ataenda kutupatia nondo nyingi zaidi.
Hatari wewe.
Huyu hapa Jembe akizungumza na ripota wetu Asha Maneno ndani ya Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Mpenzi msikilizaji, leo niko hapa katika mgahawa Terrace Lounge Msasani nikihojiana na jembe letu kuhusu swala zima la sanaa ya upishi. Karibu sana.
Asante. Naitwa Sara Raki, ni mmiliki wa Terrace Lounge ambayo ipo GSM Mall ghorofa ya 3 na Dafree Market. Nimeanza biashara ya chakula miaka mitano, kama miaka mitano na nusu iliyopita. Nilivyoanza mwanzo ilikuwa ni lounge tu ambayo watu wanakuja, wanapata vinywaji, wanapata chakula, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikaona kuna uhitaji kwamba mtu amekuja amependa chakula, kwa hiyo anaomba tumfanyie kwa ajili ya sherehe yake au shughuli yake, pia kwenye Kwa hiyo taratibu nikaanza sasa nikaanza kutoka upande wa lounge kwamba nauza tu pale restaurant mteja anapokuja. Nikaanza sasa kujipanua zaidi kwamba nikaanza kuongeza staff, nikaongeza wapishi, wahudumu kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya biashara yangu.
Tunapoongelea sanaa ya upishi kwa ujumla, tunazungumzia nini hasa?
Sanaa ya upishi ina maana nyingi na maana pana sana. Kila mtu huwa anakuwa na ladha anayoipenda. Unaweza ukakuta mtu kuna chakula anakipenda kwa sababu hakina viungo vingi. Mwingine anapenda chakula chenye viungo sana. Mwingine anapenda chakula ambacho ni mchemsho tu. Yaani kiukweli sanaa ya chakula ni eneo pana sana. Nikianza kuelezea sanaa ya chakula hapa hatutamaliza. Lakini jua tu kwamba kila mtu ana ubunifu wake kwenye chakula. Sisi kama Terrace tunajulikana kwamba chakula chetu ni kitamu, ladha yetu ni kama ya nyumbani. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tunapika chakula ambacho familia inapenda kula. Yani mtu anapenda kula chakula kizuri nyumbani kwake. Kwa hiyo sio kwamba umeenda nje kwamba tunataka kubana matumizi. Sisi hatubani matumizi kwenye viungo, tunaweka the right ingredients, tunaweka kipimo sahihi kabisa, huwa hatuchanganyi tu chakula. Ukila chakula chetu unajua kwamba hiki ni chakula cha Terrace, na siku tukiharibu ni rahisi sana kwa wateja kujua kwamba leo wameharibu, na huwa wanatupigia simu hapo hapo kwamba chakula mlicholeta leo nadhani mpishi labda alikuwa na tatizo, labda ana mawazo sana au something.
Kwa sasa hivi kuna mwamko mkubwa sana wa biashara ya chakula kuliko siku za nyuma. Je, unalizungumziaje hili?
Mtandao umeplay role kubwa sana kwenye biashara ya chakula. Ni kwamba biashara nyingi sasa hivi ziko kwenye mtandao. Unataka kufanya biashara lazima uingie kwenye mtandao. Sasa zamani watu walikuwa na migahawa, walikuwa na hotels, lakini walikuwa hawaweki kazi zao kwenye mitandao. Sasa hivi tunaweka, unapotaka kuuza, una chakula kipya, una menu mpya, lazima utaiweka pale. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko zaidi, watu wamekuwa wanahamasika zaidi kwa sababu anaona kile kitu ambacho anataka kula, ameona umeposti labda prawns, amewatamani, anapiga simu hapo hapo, anaagizia. Kwa hiyo nadhani sasa hivi mtandao umetusaidia sana kwa asilimia kubwa.
Kuna fursa zipi kwa vijana zinapatikana kupitia sanaa ya upishi?
Fursa ni nyingi mno. Kwanza mimi kama mimi naipika chakula, huwa nahitaji vitu vingi sana. Nahitaji nyanya, vitunguu, mafuta, mchele, sukari. Hivi vitu vyote ni fursa. Sasa mtu akiangalia kwa ukaribu anaona kwamba mimi nahitaji labda sukari kilo 50 kwa mwezi, let's say kwa mwezi, au nahitaji ndoo 20 za mafuta. Kwa hiyo kijana anaweza akafikiria kwamba mimi kama caterer au mimi kama restaurant owner nahitaji nini zaidi. Kwa hiyo yeye ndio pale atajipanga kwamba aingie sokoni, aulize kama kuna vegetables ambazo watakuwa wanahitaji watu wa migahawa. Anaweza akauliza kwamba mimi napata labda nazi kwa bei rahisi. Juzi tu kuna dada ameniuliza kama anahitaji nazi. Sisi hatuwezi kwenda sokoni kununua vitu kwa sababu unakuta kuna vitu vingi zaidi unafuatilia. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye ana supply hivi vitu, labda huyu ametuletea sukari, huyu ametuletea mchele, huyu ameleta vitunguu swaumu. Kwa vijana fursa ni kubwa sana kwenye suala la chakula.
Vizuri. Terrace Lounge hivi sasa ni jina kubwa sana katika tasnia ya mapishi. Imekuwa na mchango gani kwa vijana wanaotaka kujihusisha na tasnia hiyo?
Terrace Lounge imekuwa ina inspire vijana kwa muda mrefu. Vijana wengi sana huwa wananiandikia inbox, wananitumia messages, wananiuliza nilianza vipi, na huwa najaribu kuwapa ushauri unaofaa kwa kadri ninavyoweza na ninavyojua. Huwa nawaambia kwamba biashara sio tu ya chakula, biashara ni ngumu sana. Na biashara, mtu ambaye anadumu kwenye biashara, ukianzisha biashara ukadumu zaidi ya miaka 3, hiyo biashara haitakufa. Watu wengi huwa wanadhani kwamba ukifungua biashara ndani ya miezi 6 unanunua gari, unajenga. Sio kweli. Unaweza ukafanya biashara mwaka mzima na faida usione. Lakini kama wewe uko passionate na kitu unachokifanya na unakiamini, utafika mbali. Terrace Lounge tuna vijana machachari kabisa.
Mwanzo nilianza na kama vijana 6 7, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mpaka sasa nimeajiri vijana 22. Na katika hawa vijana 22 ni watu ambao wana familia zao. Somehow Terrace Lounge nadhani imewasaidia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanafanya kazi huku wanasoma, kwa hiyo waliweza kumaliza masomo yao. And we are really proud, yani tunajivunia kwa hilo.
Umekuwa kwenye biashara hii ya chakula kwa muda mrefu sana. Swala la ubunifu lina nafasi gani katika biashara ya chakula?
Ubunifu kwenye sekta ya upishi ni kitu muhimu sana. Chukulia mfano wali. Huu wali tunakula kila siku nyumbani. Unajua hata ukila wali kila siku unachosha. Lakini ukiubuni ule wali kwamba leo uko design hii, kesho design nyingine, unaweza ukala wali hata mchana na usiku na usiuchoke, kwa sababu wali ambao umekula mchana na ambao umekula usiku ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ubunifu ni kitu muhimu sana kwenye biashara ya chakula, na utawachosha walaji kama utakuwa hauendi na wakati, kama utakuwa haubadiliki, utawachosha na utapoteza wateja. Ukitaka kuwa on top of the game kila siku, jaribu kuwa mbunifu, kuwa mjanja, soma, kwa sababu siku hizi kila kitu kiko kwenye mitandao. Google, angalia vitu, angalia wenzako wanafanya nini, au angalia labda migahawa mikubwa ambayo imefanya vizuri wanafanya nini. Kwa hiyo ukiangalia huku, kaangalia huku, kwa mfano pia unajaribu chakula cha mataifa mengine, labda tuseme Chinese. Sio watu wengi wanaopenda Chinese, lakini ukichukua baadhi ya viungo ukaja ukavichanganya na viungo vya Kiswahili unapata chakula kitamu sana. Kwa hiyo ubunifu, jinsi unavyo present chakula chako, tuseme chakula umeshakipika tayari, kinavyoenda kwa mteja. Ukipeleka tu wali plain vile vile na mboga yake, mteja anaweza sitamani. Kwa hiyo unaangalia pia sahani unayopeleka kwa mteja, nakshi gani umeweka pale pembeni, ili hata mteja akiangalia au amefungua tu page yako akaona chakula, immediately hata anameza mate kwamba nimekitamani hiki chakula.
Wasikilizaji wangependa kufahamu ni changamoto gani zinawakumba wafanyabiashara wa chakula kwa ujumla, hapo tukizungumzia upatikanaji wa malighafi, masoko, mitaji na vitu vingine.
Kwanza, mfumuko wa bei. Unaweza ukakuta umenunua mafuta leo ndoo 32,000, baada ya mwezi unakuta ndoo ile ile ya mafuta 37,000. Mfano mzuri tu maziwa, tulikuwa tunatumia maziwa yanauzwa shilingi 3,400 kwa boksi. Sasa hivi boksi lile lile la maziwa tunanunua kwa shilingi 7,000. Bei ya chai tunauza kikombe shilingi 2,000, hatuwezi kupandisha. Kwa hiyo maziwa ambayo tumenunua 3,200 miezi minne iliyopita, sasa hivi tunanunua kwa shilingi 7,000, lakini hatuwezi kupandisha bei ya chai, inabidi bei ibaki pale pale. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu utakapopandisha bei, mteja obviously atakasirika, ataanza kunini kwamba kwa nini kutoka bei hii, haelewi. Kwa hiyo inabidi tuchukue muda kwanza kutafakari na kuanza kutengeneza bei mpya. Kwenye upande wa mitaji, hapo nafikiri ndio changamoto hasa ilipo. Biashara yoyote mbali, yani biashara yoyote nadhani ya chakula zaidi, kwa sababu sisi kama wapishi, sisi kama watu wenye migahawa tunanunua kila kitu. Tunanunua mafuta, tunanunua mchele, tunanunua sukari, unalipia eneo la biashara, unalipia umeme. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahitaji pesa. Tunalipia viti wateja wanavyokaa, ile sahani mteja anaseviwa chakula, wale waiters tunawalipa. Kwa hiyo suala la mitaji ni suala ambalo nafikiri ni linatatiza sana sana sana, kwa sababu ukifungua biashara ukategemea faida ndani ya miezi 6, huwezi kupata. Ndio hii inapelekea watu wengi wanafunga biashara zao wakifikiria kwamba biashara hailipi, lakini kumbe ni kwamba ulitakiwa uwe na mtaji wa kutosha wa kujiendesha mpaka hapo biashara inavyoweza kwenda kujiendesha yenyewe.
Asante sana kwa muda wako. Tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na swala zima la sanaa ya mapishi. Nikiripoti kutoka hapa Msasani Terrace Lounge, ni mimi Hasha Maneno wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante sana mtaalamu wetu Sarah Raki.
Ama dokta wa matumbo huyu, maana masuala ya misosi haya.
Kabisa. Unajua mimi naendaga katika ule mgahawa wake pale Terrace, na wanakuwaga na vyakula vizuri.
Terrace one, yeah.
Yaani ni kama ile ile mboga unayokula nyumbani, lakini pale inakuwa tofauti. Ni lile lile pilau, lakini alafu pia chakula chao waga wana post Instagram, wanasema leo kuna chakula cha aina fulani.
Kuna namna fulani hivi kuna ubunifu umetumika.
Yaani ukikiona lazima, yes.
Kwa ukienda unajua kabisa naenda kula kitu fulani.
Lakini pia nimeona Sarah anafanya catering katika masherehe mbalimbali.
That's right.
Na nadhani siku hizi sherehe ziko nyingi sana. So unajua kuna birthday, bridal shower, sijui baby shower.
Sana sana matukio kama yeah.
Kwa hiyo kuna fursa sana katika hii sanaa ya mapishi.
Kipindi kilichopita tu tuliwahi kuzungumzia. Yani kweli kabisa. Kwa hiyo ni Fema Radio Show ukiwa unaendelea kusikiliza kupitia Clouds FM, na leo tupo kwenye tasnia ya mapishi. Tumewasikiliza Jipange na pia tumetoka kumsikiliza Jembe, na sasa acha tupate burudani ya ngoma moja kali sana. Hii hapa inaitwa Bam Bam. Inatoka kwa wewe ambaye umeamua kutusikiliza kupitia Fema Radio Show ndani ya Clouds FM, lakini pia unaweza kutupata kwenye channel ya YouTube ambako inafahamika kwa jina la Femina Hip. Unaweza kusikiliza vipindi hivi na vile ambavyo vimepita. Kwa hiyo sasa hivi ni ule muda wa kumpa mtu mazagazaga.
Yeah, unajua siku zote mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini zawadi bado zipo kibao.
Unafahamu mazaga? Yes. Hakuna noma. Acha nisome message mbili tatu alafu nimtangaze mshindi. Tunaanza na hii hapa. Huyu anasema ili kuwa mshereheshaji mzuri ni lazima kuwa na kipaji, kujiongeza sauti nzuri, swaga za kutosha, maneno mazuri yenye kuzingatia maadili na mazingira ya shughuli husika. Huyu anaitwa Fasam Mohamed kutoka Morogoro. Na kuna huyu mwingine anasema kwa mimi ninavyoelewa, ili uwe mshereheshaji mzuri inabidi uwe na ubunifu zaidi wa maneno na kuzingatia audience yako ni ya namna gani, kwa sababu kila sherehe huwa zinatofautiana kwa namna moja au nyingine. Anaitwa Thomas, yupo Morogoro pia. Lakini mshindi wetu wa leo ni huyu hapa, anasema kwa majina anaitwa Eliza Kesi kutoka Moshi. Ili uwe mshereheshaji mzuri ya kupasa kuwa na mambo yafuatayo. Moja, uzingatie lugha unayotumia wakati wa ushereheshaji ili iwe nzuri, isiwe na matusi. Pili, uzingatie muda kwa sababu ndio kitu cha msingi. Tatu, uwe mcheshi na mchangamfu katika ushereheshaji sababu MC akinuna shughuli inanuna. Na nne, uwe mbunifu. Kwa hiyo huyo ni mshindi wa swali ambayo tuliacha wiki iliyopita. Tutamtafuta ili tumpe zawadi yake nono kabisa kutoka Fema Radio Show.
Kama ukushinda wiki hii basi utashinda wiki ijayo. Unachotakiwa kufanya ni kujibu swali la wiki hii ambalo linauliza, tunaposema mapishi ni sanaa, unaelewa nini? Tunaposema mapishi ni sanaa, unaelewa nini? Unachotakiwa kufanya ni kuchukua simu yako ya mkononi, nenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, andika neno radio, acha nafasi, alafu tuambie mapishi ni sanaa kivipi?
Yes.
Alafu tuma kwenda namba 0753 003 001, 0753 003 001.
Bana, unajua hakuna kitu ambacho kinaanza bila kuisha, eh? Kwa hiyo Fema Radio Show ya leo inakuwa inaisha kwa sababu ni tamu.
Kama hii nusu saa inakuwa ni ndogo, eh?
Yaani kitu kiwa kitamu unaona kinaisha mapema. Kwa hiyo mimi nakusihi tu kuungana na sisi tena Jumapili ijayo, kwa sababu tutaendelea kuwepo hapa na mambo yatakuwa moto kweli kweli, na pengine ni zaidi ya leo, au si?
Yes, na Best Dialogue ndio wadhamini wa Fema Radio Show, lakini pia tunawashukuru sana reporters wetu kutoka Femina Hip, bila kumsahau mtayarishaji wetu Majuka, na mimi nadhani tuwape tano za nguvu, si ndio?
Tano, yes.
Kwa niaba ya Isa na kuaga msikilizaji wetu wa Fema Radio Show, mimi naitwa Lydia Charles, tukutane tena wiki ijayo.